Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo la ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usizalo ndoto, wengine mazalao ndoto hata zimeletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakujulisha mambo yale yatakayokupata baadaye ili Mungu apate kukuokoa wewe na wewe upate kuwaombea wengine na wewe apate kuokoa na wewe. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unalia au analia au watu wanalia au unalia, nini maana yake? Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha nini ukiota ndoto unalia? Hapo ulipoota unalia, wapi? Kazini kwako, ofisini kwako, kwenye mtaa, kwenye nchi yako, kwenye eneo lako la biashara, kwenye kanisa lako. Mungu anakujulisha jambo kuwa unaingia kipindi cha kuitisha msaada kwa yatakayokupata yao yaliwakuta wengine, ili uwasaidie au wakusaidie. Unaingia kipindi cha kuitisha msaada kwa watu wengine au kwa wako mwenyewe, kwa wanakuitisha ili uwasaidie au wakusaidie. Kulia ni ya sauti ya mwaliko au kuita. Kulia ni sauti ya mwaliko au kuita. Mungu unaweza kuongea na Mungu kwa kulia, na Mungu anasikia sana kulia kuliko sauti zingine unazoweza kuzifikiria. Anaitika kwa haraka sana. Hata mzazi anasikia haraka sana sauti ya mtoto akilia. Hata watu wengine wanasikia haraka sana sauti ya kulia. Sauti ya kulia, kulia ni sauti ambayo inakualika, inakuita. Hii kuna jambo fulani limetokea pahali, mtu unasikia yuko porini huko anaita, analia. Kwa nini wewe unaenda kumsikiliza? Kwani amekuita? Lakini umesikia sauti ya kulia, umeenda. Sauti ya kulia inasikika kuliko sauti zingine zote ambazo wewe unazijua wewe. Ni sauti ya mwaliko. Kuna jambo lililotokea kwa watu au kwako linalokufanya uhitaji msaada, watu waje kusikilize hiyo sauti yako ya kulia. Maana yake nini? Maana yake kuna uhitaji, sauti inayo yenye uhitaji mkubwa kuliko sauti zingine. Unaota ndoto unalia. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Danieli 5:1-8, Danieli 5:1-8, Biblia inasemaje? Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu mkubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu. Vyombo hivyo vilikuwa vinatumika na Mwenyezi Mungu, ni vyombo vya Mwenyezi Mungu. Yeye akaja kufanyia starehe ndani ya tafrija yake na wakuu wake, ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwepo Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake na wafanyakazi wake wapate kuvinywea, kujistarehesha kwa vyombo vya hekalu la Mwenyezi Mungu. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wafanyakazi yake wakavinywea, wakafanya tafrija, wakanywa divai na kuisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Dhahabu, miungu ya fedha na dhahabu ni sanamu za miungu yao. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ukutani katika rangi wa nyumba ya enzi ya mfalme, hapo walipokuwa wamekiketi wakifanya tafrija na kunywa. Mahali palipokabiliana kinara naye kinara palikuwa pana taa inaonyesha vizuri, vile vidole vikawa vinaandika. Mfalme akakiona kitanga kidole kiganja cha ule mkono uliandika, ndipo uso wake ukamfadhaika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vyake vyote vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme nimekwambia sauti, mfalme akalia kwa sauti kubwa, akalia kuitisha msaada. Watu wakashangaa kwa nini mfalme analia, kuitisha msaada wa jambo lililotokea, vidole vinaandika ukutani, wakati akitumia vyombo vya Mwenyezi Mungu vikatokea vidole vinaandika ukutani, akalia. Sauti ya kulia nimekuambia inaitisha msaada kwa yale yaliyokukuta, unahitaji msaada, kualika watu. Mfalme akaalika, akaamuru wanajimu. Mfalme akanena akawaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu wenye kutafsiri nyota na nini. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima na Babeli wote, yote atakayosoma maandishi haya na kuonyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni kwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Nimekuambia unaota ndoto vidole vinaandika ukutani, unaota ndoto vidole vinaandika ukutani. Ukisoma sauti ya kulia, sauti ya kuita, mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaalika watu waje wamtafsirie ndoto yake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:19 Biblia inasemaje? Yohana 1:19 Biblia inasemaje? Unaota ndoto unalia, unaota ndoto unalia, unaota ndoto unalia. Unaota ndoto unalia. Yohana 1:19 hadi 23. Yohana 1:19 hadi 23. Biblia inasemaje? Unaota ndoto unalia. Biblia inasemaje? Na huo ndio ulikuwa ushuhuda wake Yohana Wayahudi walipotumwa kwake kumuuliza kutoka kwa makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo, wala kumuuliza ni nani basi. Wakamuuliza unani basi? Uwe Elia wewe? Akasema mimi siye. Wewe unani basi? Tuwape majibu wale walitutuma. Akajibu la. Basi wakamwambia unani? Tuwape majibu wale walitupeleka, waliotutuma. Wanenaje juu ya nafsi yako mwenyewe? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, nyosheni njia ya Bwana. Mimi ni sauti anayetangaza huko jangwani, huko porini. Mmenifuata. Mimi ni sauti anayeita. Nimekuambia sauti ya kulia ni sauti ya kuita, kualika watu waje kusikiliza kile kilichokupata wewe au kwa watu wengine. Asante kwa kunisikiliza. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu atakutetea juu ya vilio ambavyo vinasikika, unalia, unalia, unalia. Utasikiwa na Mungu. Mungu anasikia upesi sana sauti ya kulia. Ni lugha ambayo inaitisha msaada kuliko lugha nyingine yote. Asante kunisikiliza, hata kaponana tena wakati mwingine. Mwenyezi Mungu akutujalia uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe hapo kwenye simu yako kwenye alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, subscribe, bonyeza hicho kitufe cha kengele. Uwe na wakati mwema. Amen.